AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Sasa kama naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, ambaye ndio tunasimamia huu mfuko wa jimbo, hasa mfuko wa jimbo wa mbunge katika Jamhuri ya Muungano, nataka niwaambie wabunge wengine, kumekuwa kuna utamaduni wa baadhi ya wabunge wengine kucheza michezo mingine mingine, unajua wao na wakurugenzi na viongozi wengine wa halmashauri, fedha hizi za mfuko wa jimbo wakazitumia kwa maslahi yao, kwa mambo yao. Mimi nataka niwaambie tu waheshimiwa wabunge kwamba fedha za mfuko wa jimbo, ikiwa za wakilishi, ikiwa za mbunge, wazitumie kama ilivyokusudiwa, kama ilivyo katika sheria, katika kanuni, katika miongozo, kwamba fedha hizi zitumike kwa ajili ya kuinua miradi ya wananchi, miradi ya maji, miradi ya afya, miradi ya barabara na miradi mingine, na zisiende zikatumika kwa kufanya vitu vingine ambavyo viko nje ya utaratibu na sheria ya mfuko huu. Kwa hiyo wabunge wenzangu, wawakilishi, madiwani, fedha za mfuko kwa ajili ya maendeleo ya wananchi zitumike kwa ajili ya wananchi na si vinginevyo.
Tumekuwa tukiona vijana wengi wa bodaboda hawana sehemu maalum, wanafukuzwa fukuzwa, lakini kwa mbunge wa jimbo hili amesema hapana, vijana wangu wa bodaboda lazima wawe na sehemu maalum ya kufanyia kazi zao, na tumeona sehemu yao maalum wanafanya, na pale ni wazi kabisa wako salama kabisa katika kufanya kazi zao za usafirishaji wa abiria. Tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge, na yuko makini, yuko vizuri katika kusimamia fedha zote zinazotoka upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na fedha zote zinazotoka upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Daktari Hussein Mwinyi.
Tumeona mradi wa maji, mradi mkubwa, tumeona mradi wa shule ya COVID, tumeona mradi wa madarasa pamoja na kumbi na ofisi na vitega uchumi vya hapa shule, ambavyo mradi huo umetengenezwa na fedha ya mbunge wa jimbo hili la Uzini. Kwa misingi hiyo, sisi kama umoja wa vijana, jukumu letu kubwa moja ni kuhakikisha kwamba tunayasema yale yote yaliyofanywa na viongozi wetu wa CCM, kwa kuanzia viongozi wakuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na ambaye pia ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar hapa. Kwa misingi hiyo, hilo ndio jukumu letu la msingi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba haya tuliyokuja kuyafanya kwa Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo tunayafanya pia kwa wabunge wengine wengi ambao wamefanya mambo mengi, lakini pia wao ambao sisi kama umoja wa vijana kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa tuoneshe hivi ambavyo imefanyika kiukweli.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.